J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE tukizungumzia kile ambacho kinachoendelea hivi sasa katika soka la Bongo, hususan sajili ambazo zinafanyika kwa upande wa Young Africans, Simba Sports Club. Ibrahim AMBOKILE, habari bwana.
Niko vizuri, nashukuru Mungu sana. Lete maswali.
Bwana, tuanze kwa upande wa Young Africans. Young Africans wanachukua beki kutoka Singida Black Stars, anaitwa Frank Assinki. Nataka kufahamu ni usajili wa aina gani Young Africa, lakini pia tukiona vita ya namba vile ambavyo inavyoenda kuwa, kuna Dickson Job, Ibrahim Bacca katika eneo hilo pia anacheza mchezaji, anacheza pia kama fullback ya kulia pamoja na kushoto. Vita ya namba inakuwa vipi kwenye kikosi? Pia nataka nifahamu ni usajili wa aina gani
Mimi kwangu naona ni mchezaji ambaye anakwenda kuongeza depth, kwa maana ya kwamba uwepo wa wachezaji wengi katika eneo lile na wenye tija, licha ya kuwa wapo ambao wengine tija yao ni ndogo sana. Ukimtazama mtu kama Bakari Nondo Mwamnyeto, Azizi Andambwile, bado sijamuona kuwa bora katika maeneo yote. Hata kama ikitokea Andambwile anacheza kiungo wa deep six au acheze holding midfielder, bado naona ana changamoto ya ubora kwa kiwango kikubwa sana. I think ni moja kati ya wachezaji ambao ni versatile, kwa maana ya kwamba anaweza akacheza kama deep six kwa ubora mkubwa, anaweza akacheza kama fullbacks wa kushoto, anaweza akacheza kama central defender. Kwa hiyo nini maana yake? Ni yeye kujitambua amekuja Young Africans kufanya nini. Lakini kwangu naona kabisa ni mchezaji ambaye kiraka anakwenda kuisaidia Yanga katika maeneo mengi, tofauti na Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ukiangalia kukaa kwake benchi hata kipindi kile ambacho anacheza, lakini bado alionekana kuwa na errors nyingi sana kama central defender. Central defender hasa beki wa mwisho, wewe ndio director, ukimuondoa deep six, sasa kama inapotokea unafanya makosa mengi, maana yake nini? Unaipelekea madhara timu yako muda wowote. Kwa hiyo kwangu mimi I think naona kabisa kwamba huyu kuna kitu kikubwa ambacho anakwenda kukipeleka ndani ya Young Africans. Yeah.
Young Africa kwa unavyoiona kuelekea msimu unaofuata, aina ya wachezaji kama hawa Frank Assinki, tunaona pia kuna Musa Balakonte, hususan tukiangalia katika wachezaji wapya ambao wameingia pale Young Africa katika eneo la, yani nabezi sana kwenye vita ya namba, unaona wale ambao walikuwepo msimu uliopita kuendelea kupata nafasi zaidi.
Of course timu pekee ambayo Tanzania kupata namba ni changamoto kwa mchezaji yoyote atakayejiunga ni Young Africans. Young Africans imekuwa na ushindani wa namba tangu msimu wa kwanza ambao wanaanza kutetea ama kuchukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania. Kumbuka kuna vita kati ya Ebeneza Makambo na Fisto Kalala Mayele na ataki midfielders wengine ambao unakuja kuwa ni ushindani. Yuko Super Bernard Morrison, lakini nje kuna mtu kama Farid Musa Marik, Jesus Moloko na kina Tuisila Kisinda. Kwa unakuja kuona ni maisha ambayo Young Africans imezoea kuwa nayo, yani wachezaji kutengenezeana changamoto kiwanjani na sio kulogana. Unaelewa vizuri eh? Yani changamoto, yani unajua kabisa hapa nikipata chance nikafanya jambo fulani ni tofauti na timu nyingine. Leo kuna timu ambazo zipo unakuja kuona mchezaji una kama ilizi ya mganga, mchezaji mwenye uhakika wa namba kwenye kikosi cha Young Africans kwa 100% amekuwa ni Djigui Diarra, golikipa, si ndio? Ambaye hajapata challenge ya direct. Lakini wengine unakuja kuona ni kwamba yani panga pango, ataingia huyu ataingia yule. Licha ya kuwa kuna msimu ambao yuko kocha Miguel Gamondi Master, yeye alikuwa na kikosi kauka nikuvae, na mwisho wa siku tukaona namna ambavyo alivyokuwa anakitengeneza kikosi Young Africans, ilikuwa mchezaji ambaye hapati nafasi kwa matakwa yake yeye, kikosi cha kwanza kitakiwa kubadilishwa. Mwisho wa siku ilianza kuonekana Young Africans kama ina kikosi finyu, licha kwa kikosi hicho kilikuwa ni cha moto. Ukinyang'anya mpira, ukonyang'anya mpira Young Africans, kazini kwako kuna kazi. Lakini wanapokwenda kukushambulia wana ubora mkubwa wa kuweza kushambulia. Kwa hiyo nini maana yake? Young Africans ishazoea maisha ya kuwafanya wachezaji wake wagombanie namba. Yaani kwamba ilizi ya mganga niyo ikipotea familia nzima mmekufa, haiwezekani. Unaelewa vizuri? Kwa maana kwamba umeshakuwa na hicho kitu.
Kwa hiyo naona kabisa ni maisha ambayo nayaona hata katika msimu huu. Kocha atakuwa na wakati mgumu yeye sasa. Kikubwa awe na shabaha ya kupata wachezaji 11 halisi. Sawa, hata kama atakuja kuwa Harmonize wengine, si ndio? Kikubwa ni kwamba ninachokiona kwenye lineup ambayo ilicheza na Simba, anapungua mtu mmoja tu, Dr. Khalid Aucho. Eneo lile Assinki anaweza akacheza kwa ubora mkubwa tu. Kwa kama ni maingizo machache, hebu nimuone Assinki akicheza na Duke Abuya inakuwaje? Hebu nimuone mtu kama Lassine Kouma akicheza na Maxi inakuwaje? Kwa yani kocha wa Young Africans labda yeye aamue kukengeuka, lakini kiuhalisia kikosi cha kwanza anacho mpaka dakika hii, akichukua tu ule mkeka wa Simba na Yanga mechi iliyopita ile 2-2 Simba inagongwa, si ndio? Unakuja kupata majibu kwamba bado hapa amepungukiwa mtu mmoja tu, Dr. Khalid Aucho. Kwa anaweza akamswitch either Balla Conte au akaswitch, si ndio, kwa mtu kama Frank ambaye ameingia hivi juzi. Mmoja kati ya wachezaji bora sana ambao Young Africans wako nao. Kwa Young Africans msimu huu isichukuliwe poa eti kwa sababu kila mmoja na mtazamo wake, imecheza hovyo dhidi ya Rayon Sports. Na wakumbushe tena, mchezo wa Young Africans na Rayon Sports ule ni mtego. Ukiingia kichwa kichwa kwamba unawamudu litakukuta jambo. Young Africans hajabomoka, bado ni timu bora.
Ibrahim Ambokile kuingia kwake Assinki ndani ya Young Africans inaweza kuwa ndio ingizo jipya ambalo naweza kusema linaingia Young Africans, lakini linajua nini Young Africans wanahitaji, lakini pia tukiangalia kwa upande wa ligi uzoefu ambao wanao labda tofauti na wengine ambao wamekuja.
Ninachokiona mimi ni kwamba Assinki ni kwamba yeye faida yake ni moja, ligi yetu anaijua. Lakini kuhusiana na malengo ya klabu, wachezaji wote washaambiwa na uongozi wao katika semina iliyopita na benchi la ufundi lote. Nikimnukuu rais wa Yanga alisema wakati anakutana wachezaji kubadilishana mawazo na kutambulishana kwamba yaliyopita yamepita, sasa tunakwenda katika new challenge. Unanipata vizuri Shehe? Young Africans sio Ken Gold, Young Africans sio Singida. Malengo ya Young Africans ni kuchukua ubingwa. Unanipata vizuri? Haya yakitokea mengine ni fluku, lakini malengo ya timu kubwa kama Young Africans ni kuweza kuchukua kikombe. Finish.
Tuangie kwa upande wa kuelekea tamasha la siku ya wananchi, labda nini ambacho pengine mashabiki wakiweke kichwani zaidi tofauti na kuwa na sherehe yenyewe? Yaani najua mashabiki wengi siku kama hizo wanataka kupata ushindi, yaani timu yao ukiiona ikipata ushindi wanahisi ndio msimu unakuwa vizuri. Mchezo wakienda kupoteza wanahisi ni kwamba kama timu waliosajili sio halisi.
Iko mentality hiyo, lakini naweza nikasema kwa kiwango fulani ni kama wanaanga washazoea hizi sherehe zao, kwa maana kwamba ikitokea wamefungwa, ikitokea wameshinda, wanaamini ni mechi ya kirafiki ambayo imebaini mapungufu yako wapi ya kwenda kuyasawazisha katika msimu mpya wa mashindano. Hii Young Africans ilifungwa na Zesco United katika mechi ya Yanga Day, si ndio? Nakumbuka goli alilipata mtu kama Makambo, lakini Young Africans ilifungwa. Young Africans iliwahi kufungwa na Vipers tena mapema kabisa. Milton Karisa anakwenda kuwaliza Young Africans mapema, si ndio? Lakini watu hawakutoka mchezoni, na sina kumbukumbu kama kuna mtu anasema msimu huu timu hatuna kwa sababu tumefungwa na Vipers ya kocha Robertinho. Unaona? Kwa hiyo unakuja kuona kwamba ni maisha ambayo kwa hivi sasa tunakuelekea, watu wanajua hii timu imefungwa lakini ina kitu ambacho amekionyesha. Kwa hiyo sifikiri katika hilo. Labda kwa mtu ambaye sio mpira. Na ndio maana katika mechi ya Rayon Sports nikasema niliona kwa Young Africans kumisi coordination ya timu kucheza. Lakini haimaanishi kwamba wachezaji ni magalasa. Wewe kama sasa magalasa kutana nao ndio utajua ni magalasa au sio magalasa. Lakini hata mimi niliona kuna kumiss coordination ya timu, how inaandaa mashambulizi kwenda kucheza, hasa kwenye second half. Kuna wachezaji ambao hawapati nafasi kabisa, ndio walionekana kucheza kwenye kipindi cha pili, ambacho ukiangalia kipindi cha kwanza kila mchezaji alikuwa anacheza kivyake kwa ubora. Haimaanishi kwamba Ekua alikuwa ni mbovu, kwamba mtu kama Balla Conte alicheza kwa ubovu, hapana. Ambacho kilimiss teamwork kucheza, lakini tulianza kuona kuna combination kati ya mchezaji na mchezaji zikawa zinakwenda kutiki kwa ubora kabisa.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel?
Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.